Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo, ikiwa ni Machi 27 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo tutapata nafasi ya kusikiliza leo ni Russia imesema imezuia shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine, lakini huko Israeli maelfu waandamana kupinga kusimamishwa kazi kwa waziri wa ulinzi, na China na Honduras zaanzisha uhusiano wa kidiplomasia huku Taiwan ikiachwa. Na taarifa ya mwisho ni rais wa Marekani Joe Biden atangaza maafa baada ya vimbunga. Hujambo, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ya Russia imezuia shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine katika mji mmoja wa Russia ambapo watu watatu waliojeruhiwa na majengo ya makazi kuharibiwa vibaya. Wizara ya ulinzi ya Russia imetoa taarifa hiyo. Kiev haikujibu moja ombi la Reuters la kutoa maelezo juu ya shambulio hilo. Awali ilikanusha madai ya Russia kwamba ndege zake zisizo na rubani ziliingia kwenye anga ya Russia na kusababisha uharibifu kwenye miundombinu ya kiraia. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi imesema shambulio katika mji wa Kirevus, umbali wa kilomita 220 kusini mwa Moscow, lilihusisha drone ya Ukraine aina ya Tu 141. Shirika la habari la Russia TASS limenukuu maafisa wa eneo hilo wakisema kuwa watu watatu waliojeruhiwa katika tukio hilo. TASS imesema nyumba tano za watu binafsi ziliharibiwa vibaya sana. Na maelfu ya Waisraeli wameingia barabarani kuandamana baada ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kumfuta kazi waziri wake wa ulinzi ambaye alitaka serikali kusitisha mpango wake kwenye utata wa kufanyia marekebisho mfumo wa mahakama. Picha za televisheni za shirika la habari la Reuters zimeonyesha umati mkubwa wa watu wakifunga barabara kuu ya mjini Tel Aviv na hadi kadhalika kundi la waandamanaji wakiwasha moto katikati ya barabara kuu. Netanyahu amemfukuza kazi waziri wa ulinzi Yoav Gallant siku moja baada ya waziri huyo kujitenga na serikali na kuitaka kusitisha mpango uliopingwa vikali wa kurekebisha mfumo wa mahakama. Mswada huo na mingine ambapo itapunguza mamlaka ya mahakama kuu kuchukua maamuzi dhidi ya sera za serikali imepelekea kushutuma ndani na nje ya nchi juu ya hali ya kidemokrasia ya Israeli. Gallant alikuwa afisa wa ngazi ya juu wa chama cha Netanyahu chenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia kusema kuwa hataunga mkono marekebisho ya mfumo wa mahakama, akisema maandamano yanayojumuisha idadi kubwa ya wanajeshi wa akiba yanaathiri pia wanajeshi wa kawaida na kudhoofisha usalama wa taifa. Na taarifa nyingine inasema Honduras imeanzisha uhusiano wa kidiplomasia na China baada ya kuvunja uhusiano wa Taiwan ambayo inazidi kutengwa na sasa inatambuliwa na mataifa 13 peke yake. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka China na Honduras walitia saini taarifa ya pamoja mjini Beijing, uamuzi ambapo wizara ya mambo ya nje ya China uliusifu na kuita chaguo sahihi. Ushindi wa kidiplomasia wa China unakuja huku mvutano ukiongezeka kati ya Beijing na Marekani kutokana na kuongezeka kwa uwezekano wa China kuelekea Taiwan inayojitawala yenyewe na kuashiria kuongezeka ushawishi wa China Amerika Kusini. Uhusiano mpya wa China na Honduras unatangazwa baada ya serikali ya Honduras na Taiwan kutoa taarifa za kitofauti ya kuvunja uhusiano wao. China na Taiwan zimekuwa zikipigania kutambuliwa kidiplomasia, huku China ikidai Taiwan ni sehemu ya himaya yake na kutaka kudhibiti kwa nguvu. Na rais wa Marekani Joe Biden ametangaza maafa mapema kwa kaunti yake nne za jimbo la Mississippi kufuatia vimbunga vikali. Vimbunga hivyo vilipiga siku ya Ijumaa na kuharibu majengo na kuua takribani watu 26 ikiwemo mmoja katika jimbo la Alabama. Kaunti za Mississippi zilizojumuishwa katika tangazo hilo ni Carroll, Humphreys, Monroe na Cherokee. Miji ya Rolling Fork na Silver City Iliathiriwa sana na hali hiyo mbaya ya hewa. Tangazo hilo linatoa fursa ya watu kupatiwa fedha ili kuwasaidia katika mchakato wa kurejesha katika hali ya kawaida. Fedha hizo zinajumuisha misaada na mikopo. Waziri wa usalama wa ndani Alejandro Mayorkas na Don Kirby, mkuu wa idara ya serikali kuu ya masuala ya majanga, wanasafiri. Waziri wa usalama wa ndani Alejandro na Diane Kiru, mkuu wa idara ya serikali kuu ya masuala ya majanga, wanasafiri kwenda Mississippi kushughulikia hali ya mambo. Naam, na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo Machi 27 mwaka 2023 kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Na kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com. Lakini habari zaidi unaweza kuzifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili.